Ili kupata taarifa na habari kama hizi, bonyeza alama subscribe iliyo chini ya video yako, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata matukio na habari zaidi kupitia MD Online TV. Asante. Kiongozi vipi? Habari ese?
Salama tu, habari ndugu yangu.
Pole na majukumu.
Niambie.
Sawa, naona uko busy hapo.
Mimi bwana hapa tunahangaika na mimbo zetu hizi za asili bwana.
Ah, okay. Nimewake nimekuja muda mrefu nimeona unafanya fanya kazi hapo.
Sawa sawa.
Nikasema kwamba ngoja niongee na wewe moja maneno mawili matatu.
Yeah.
Kwani wewe una uzoefu gani kwenye kuimba nyimbo?
Mimi hapa kuimba mwimbo, lakini kwa kweli na uzoefu wangu bwana, kwa kweli naimba mimbo za asili.
Nyimbo za asili. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka saa hizi na mimbo 11, lakini huu utakuwa mwimbo wa 12.
Ah, nyimbo 12. Sasa hapa uko moja kwa moja na Madimpo Online TV na watu wanakutizama kwenye kupitia akaunti yangu ya YouTube. Je, wewe unaitwa nani? Watu wakufahamu kwa majina?
Mi bwana nafahamika kwa jina naitwa Nungula 7.
Nungula 7, mwimbaji wa nyimbo za asili. Okay, Nungula 7, unaweza kuambia mashabiki wako nini? Wajiandae nini kwa hii nyimbo unaoitoa?
Kwa hii nyimbo ninayotoa. Sasa mimi pale mashabiki wangu sasa kwa kweli siwezi nikajua kuambia namna ya kujiandaa, lakini itakuwa kila mmoja ni upendekezo wake.
Wewe unaona vipi kati ya hii nyimbo unaoifanya sasa hizi na nyimbo ambazo ushazifanya? Utofauti wake mkubwa ni nini wa hii nyimbo na hizo nyimbo ambazo ushazifanya?
Sasa hapa mimi ninavyoona hapa, kwanza tu ule muziki tu kwanza, na producer mwenyewe yuko sawa kabisa, yuko makini.
Unawaambiaje wasanii wengine kuhusiana na studio yako ambayo umerekodi High Quality?
Aidha
Inaitwa High Quality Production.
yani hata mimi naweza nikakwambia hivi, kwa nini mimi studio hii nataka iniinue?
Sawa sawa.
Maana kila kutunga mwimbo nitakuwa nakuja hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Hivi wewe ndugu yangu unaitwa nani?
mimi naitwa Madimpo ambaye ni Madimpo ripota wako wa MD Online TV, na nipo hapa kwa ajili ya kufanya interview na wewe ili watu wajue kwamba unafanya kitu gani. Kwa hiyo nipe kidogo laza, yaani ni imba kidogo sauti yako halisia ili kila mmoja isikie.
Yeah. Sawa sawa. Enungola 7 nalihoyela bujumbe kuhusu na balagoji. Enungola 7 nalihoyela bujumbe kuhusu na balagoji. Wiwoje nolo laisi nolo nababunge nabo bakalagolagwa. Ewiwoje nolo laisi nolo nababunge nabo bakalagolagwa. Munitegeleke jumule Tanzania nalefunya bujumbe butigete. Munitegeleke jumule Tanzania nalefunya bujumbe butigete. Nale huzunika sana balagoji bakukoyaga kono balisangirwa. Nale huzunika sana balagoji bakukoyaga kono balisangirwa. Kemela kabange balilagula kono buhanga nolo na mamyaka. Kemela kabange nalilagula kono buhanga nolo na mamyaka. Aise ndugu yangu.
Kwa hiyo hii nyimbo ni nzuri sana, ise nimeisikia. Sasa kiukweli mimi hapo sijaambua. Hivi hapo wewe ulivyoimba umezungumzia nini kwa ukisema kwa Kiswahili labda?
Kwa Kiswahili. Mimi pale sasa ninachokifanya pale mimi, kwa hiyo pale ninachokifanya hawa waganga wa kienyeji hawa, unaona Kwanzia mimi nawapa sifa sana, maana kila mmoja mtu ukimuona anatembea duniani hapa huwaga anaenda kwa waganga, au iwe rahisi anaenda kwa waganga.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Kazi yoyote utakayoifanya yoyote ile, unaona, hamuna mtu ambaye atakudanganya kwamba mimi situmiagi dawa ya kienyeji.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo wewe imani yako kubwa ni kwenye dawa. Dawa, kwamba mganga ndo mtu ambaye unampa nafasi kubwa.
Maana mimi waganga nimeona
Kwa hiyo hii nyimbo inamsifia mganga. Waganga wote au mganga wako?
Yani waganga wote kabisa, au yani wote waganga kabisa.
Aha. Kwa hiyo
Kuna waganga tena wa msalaba na wenyewe na wasifu sana, maana unapoinuka kwenda kufanya kazi lazima upitie uganga.
mganga wa msalaba manake nini?
Uganga wa msalaba bwana huwaga kama mfano wa kwenye kanisa bwana, ni kujiamini we mwenyewe na kufundishwa namna.
Sawa. Sawa.
Kuna jambo moja linaloitwa huwaga wanasoma zindiko, wanakutengenezea zindiko na wewe, kwa hiyo zindiko hilo litakuwa inakulinda, wanakufundisha tu masharti.
Ah, ndio mganga wa msalaba. Okay, sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kila Msukuma ana mganga wake au kila mtu anaotembea?
Maana mimi ninavyoona ni hivyo
Kila mtu ana mganga wake.
yani sana.
Okay, sawa. Kwa hiyo hii nyimbo ni kwa ajili ya kwa kuwashukuru waganga na kumsifia waganga, si ndio? Okay, sawa. Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje sawa watu wote ambao wanasikiza hii nyimbo kwamba walipokeaje hii nyimbo?
Aha. Sasa mimi naweza kuambia hivi, walizike tu na namna ya mwimbo wangu nao ufanya, lakini mimi yote zile kazi ninavyozifanya hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba waweze kuzitambua na kuzisikiliza, unaona, kwa sababu hapa duniani ukitembea hamuna mtu ambaye hatumiagi dawa.
Sawa. Haya, hii nyimbo zako waendelee kuzipata ni kwamba waingie katika akaunti ya MD Online TV, watakuta nyimbo zako zote ambazo utakuwa umezi-upload katika akaunti yetu.
Yeah.
Na labda sasa cha mwisho, unapata changamoto gani ukija studio? Changamoto gani unaipata studio?
Aha.
Yaani unapata shida gani?
Uwaga tunatumiaga hivi, ukitaka kabisa hivi na mimi nitambulike, unaona, unachukuliwa picha alafu unarushwa kwenye internet.
Changamoto, yaani wewe kuja studio, matatizo gani unayapata ambayo yana kuna muda unapata unakata tamaa kwamba kienda studio nasumbuliwa au kuna hivi kuna hivi, wewe kipi?
Mimi sasa hapo nimekupata.
Sawa.
Sasa ngoja nikueleweshe.
Sawa.
Sasa mimi hapo kuja kwenye studio bwana, mimi baba yangu alikuwa mcheza ngoma zile za kizamani, na babu yangu, unaona, na baba yangu mkurugenzi yani, na mwenyewe alikuwa mganga.
Sawa. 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 Sawa.
Kwa hiyo pale yale mambo ndio alinidaka na mimi.
Okay, sawa. Basi mi bwana nikushukuru sana kwa kuchukua time yako, na labda wewe ungependa kuambiaje? Naona nyimbo unafanya na mwanadada, si ndio? Unaimba na mwanadada. Anaitwa nani mwanadada?
Mwanadada sasa anaitwa Kundi wa Mwamoto.
Kundi wa Mwamoto au ndio shemeji sasa? Ni mtu tu mnafanya naye kazi.
Ni mpiga kazi mwenzangu.
Okay.
Yule sasa ndio napenda na mimi aniinue juu.
Sawa.
Maana yeye ni mzoefu wa kazi.
Sawa. Na je, vipi kuhusiana na video? Maana watu wengi sisi wanapenda video. Wewe unajiandaje kuhusiana na video baada ya kumaliza nyimbo yako?
Mimi sasa hapa nataka nijiandae kweli. Nitaenda kutoa video, itakuwa tarehe 15.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo watu wajiandae tarehe 15 mwezi wa 6 utaachia ngoma yenye video.
Mwezi
Si ndio? Okay, basi shukrani sana.
Asante.
Unakaribishwa kutizama channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Madimpo Online TV, na yoyote ambaye anataka kukupata pia labda atumie mawasiliano gani, amependa kazi yako.
Yeah.
Atumie mawasiliano gani kukupata au atakupataje?
Yeye itabidi atumie kwenye mtandao, kwenye internet.
Internet. Mtu anataka kufanya kazi na wewe, labda anataka akushirikishe kwenye nyimbo au ukafanye show sehemu fulani, akupataje?
Sasa pale itabidi atumie namba zangu.
Namba zako ambazo ni
Kuna 062
062
Alafu 79, alafu 90, alafu 86,
79 90, sawa,
alafu tunakuja 2.
2. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kufanya show na wewe, anataka kushirikisha, apige namba hizo ambazo zitakuwepo hapo chini ya video yetu. Basi ili jamani, mpenzi wa watazamaji wa MD Online TV, ili kuendelea kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau subscribe, kulike, kushare na comment katika channel yetu ya MD Online TV. Endelea kuwa nasi katika vipindi vijavyo. Asante kwa time yako bosi.